Ikiwa ni siku chache baada ya Rais John Magufuli kubainisha kukamatwa kwa kiasi kikubwa cha fedha katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, sasa leo Disemba 22 mwaka 2017 aliyekamatwa na fedha hizo amefikishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Mshtakiwa huyo ni raia wa Uganda ambaye ni karani wa kampuni ya ulinzi ya SGA Winfred Businge mwenye umri wa miaka 33. Busige amefikishwa mahakamani akikabiliwa na kosa la kushindwa kuelezea kwa mamlaka ya forodha fedha alizokamatwa nazo Airpot ambazo ni dola milioni 1, takribani shilingi bilioni 2. Wakili wa serikali mwandamizi Awamu Mbagwa amemweleza hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kosa moja. Amedai kosa hilo amelitenda kinyume na kanuni za sheria za utakatishaji fedha ambayo haimnyimi mshtakiwa dhamana. Wakili Mbagwa amedai kuwa Busige ametenda kosa hilo Disemba 11 mwaka 2017 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA. Inadaiwa akiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam alikutwa ameingia nchini akiwa na dola milioni 1 zaidi ya shilingi bilioni 2 ambazo alishindwa kuzitolea maelezo kwa wakala wa forodha. Baada ya kusoma kosa hilo, mshtakiwa alikana kosa, ambapo wakili Mbagwa alieleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na anaomba tarehe kwa ajili ya kumsomea mshtakiwa maelezo ya awali. Hata hivyo, wakili wa utetezi Emmanuel Safari alimwombea dhamana mteja wake na hakimu Shahidi alimwachia mshtakiwa huyo kwa masharti ya dhamana ya mdhamini mmoja bila kusaini bondi. Hakimu Shahidi alisema amemwachia kwa dhamana bila bondi kwa sababu fedha alizokamatwa zitakuwa kama dhamana yake na kesi imehairishwa hadi Januari 18 mwaka 2018. Kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia kukutembelea ukurasa wetu wa website wa millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.